Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo. Pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mabingwa wa nchi, mabingwa mara 4 mfululizo katika kombe la ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu tayari wameshaweza kutangaza ubingwa wa ligi ya Tanzania wakiwa wao ndio vinara pale wakiwa na pointi zao 79. Wamebakiza michezo miwili tu ili kuweza kukamilisha ile jedwali, na tayari wameshaweza kutangaza kwa wao ndio mabingwa wa msimu huu 2020-21, huku bodi ya ligi ikiweza kutangaza siku rasmi kabisa ya kuweza kuwakabidhi kombe klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ni siku ya mchezo wa mwisho ambao mchezo utakwenda kupigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa wakiwa na Namungo. Unafahamu kwamba hichi ni kiporo pia walikuwa wameweza kukibakiza, kwa hiyo watakwenda kula kiporo huku wakiweza kukabidhiwa kombe lao. Sasa unafahamu kuhusiana na sakata la Haruna Niyonzima. Unafahamu kwamba Haruna Niyonzima hivi karibuni amekuwa na jambo na klabu yake ya Dar Young African. Sasa imetoka rasmi kabisa kwamba Dar Young African wanaachana kiamani kabisa na hapa nazungumzia Niyonzima, na pia afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli ameweza kuwataka wana michezo, mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi Alhamisi kwenye mchezo dhidi ya Ihefu, kwani wana jambo lao dhidi ya Haruna Niyonzima. Hii yote ni kuweza kumtambulisha, kuweza kumuaga kwenda kwenye klabu nyingine. Sasa unafahamu kuhusiana na Haruna Niyonzima ni mchezaji mzuri sana, lakini kwenye kikosi cha Young African ameweza kukosa nafasi, lakini unaambiwa kwamba Haruna Niyonzima ameweza kutoa kwenye rada za Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo anahamisha makazi, anatoka Young African anakwenda zake kujiunga na mabingwa hawa wa nchi mara 4 mfululizo. Sasa unaambiwa kwamba tayari Haruna Niyonzima amesha ingia katika rada za Wekundu wa Msimbazi na anasubiri mwisho wa msimu huu. Kama unavyoona anaweza kwenda kuagwa pale Young African, na mwisho wa msimu huu kama unavyoambiwa tayari anakwenda kujiunga katika yale majina matatu aliweza kutolewa kwamba wameweza kusajiliwa tayari, wanasubiri tu misimu iweze kumalizika waweze kujiunga. Haruna Niyonzima unaambiwa yupo. Sasa unaambiwa kwamba Simba wameweza kumpatia jezi namba 8 tayari kwamba ipo kule makabatini, na mkataba wake utakuwa ni miaka miwili. Unajua kwamba na dau hilo ni zaidi ya shilingi milioni 50 wakiweza kukamilisha usajili huo kutoka kule Dar Young African. Na unaambiwa kwamba mwekezaji wa klabu hii Bwana Mohamed Dewji ndo ameweza kutoa mapendekezo haya kwa sababu huenda labda ameona kitu cha kitofauti kwa Haruna Niyonzima na huenda bado anahitaji huduma yake kutoka kwa Haruna Niyonzima. Sasa alichokisema Haruna Niyonzima, yeye amesema kwamba amefurahi kuweza kufanya kazi na kocha Didier Gomes da Rosa, akiwa anaamini ni kocha mzuri na kocha bora kabisa barani Afrika, na ameweza kuingia kwenye timu bora kabisa. Hapa anazungumzia Wekundu wa Msimbazi, na amefurahi kuweza kujiunga na Wekundu wa Msimbazi, na pia ameomba mashabiki waweze kumuunga mkono katika safari yake mpya kuweza kuwatumikia Wekundu wa Msimbazi, na pia amesema kwamba ana imani kwamba changamoto ya namba atakwenda kuimaliza na yeye itakuwa ni nafasi nzuri kwake. Unafahamu namba anayocheza Haruna Niyonzima ni namba anayocheza Mzamiru Yassin pale klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na pia unafahamu kwamba kuhusiana na Mzamiru amekuwa kwamba kiwango chake kama vile hawakiamini, ndio maana huenda labda wameweza kumsajili Haruna Niyonzima. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na.